Mchezaji bora kwenye kiatu. Hapa sasa wote wale wanafungamana, wote wana magoli 18 kwa 18. Ila asisti Aziz Ki anamshinda mtoto Faisal Salum. Sasa tunakwenda kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara mida saa 10, mechi zote zinapigwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiwa kama rais wote Tanzania nikisoma nyakati, Aziz Ki lazima bebe kiatu. Uhakika huo ninao, sababu ninayo, uwezo tunao. Aziz Ki aidha abebe kiatu kwa njia ya magoli yaliyokuwa mengi au waenda kafungamane tena kimagoli, asisti zitakuwa ni nyingi kwa Aziz Ki. Kwa hiyo nikimchukulia Faisali kwa mchezo huu wa leo, kama atacheza na Geita Gold ambao mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu wako hoi hahe, wanasema kwamba ananing'inia kule chini kama maembe. Sasa kwenye mchezo ule kama Faisal atapata goli, ila mimi nina imani kabisa Aziz Ki leo ana goli mbili tena. Ina maana akitupia goli mbili ukijumlisha na zile 18 zinakuwa goli 20, kwa sababu mtoto huyu anajaribu kushindana na Aziz Ki, lakini nasema Aziz Ki ni mwamba aka fighter. Nina imani kabisa kama msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alifungamana magoli na Saido, lakini tunaona nani alikuwa na magoli mengi ambayo ya njia kawaida na nani alikuwa na magoli mengi ya penati, na ina maana Saido alikuwa na magoli mengi ya penati, mwisho wa siku agawana kile kiatu. Sasa msimu huu Faisal Salum pamoja na Aziz Ki, nina imani kubwa nikiwa kama rais wa Tanzania, Aziz Ki anakwenda kuchukua kiatu. Mimi na uhakika kabisa Aziz Ki leo ana goli tatu ama mbili. Mjelajela hatoki salama katika uwanja wa Machinjio. Katika uwanja huu kwanza tuna bahati nao, tulifungua ligi kuu uwanja huu dhidi ya KMC wana Kino Boys, tulimgalagaza chuma tano. Sasa tumeshatangaza kombe, hatuna tunachokigombea, tunakuja kuangalia, naweza nikasema kama mazoezi kuelekea mechi ya fainali itakayofanyika kule Zanzibari. Nina imani kabisa Yanga anakwenda kuibuka, tunakwenda kufunga msimu kwa kishindo wa goli tano. Katika goli tano nina imani Aziz Ki anatupia goli tatu, na kama sio goli tatu basi goli mbili. Sasa Faisali na yeye mwenyewe akijaribu kushindana na Aziz Ki kama alivyoshindana juzi kwenye mechi ambayo tulicheza pale Benjamin Mkapa, akajaribu na yeye kufunga magoli mawili. Aziz Ki kwenye mechi alishinda goli mbili, Faisali kule na akashinda goli mbili, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kwenye kinara ni Aziz Ki kwa sababu ana assist mbili. Sasa na mechi hii itakuwa kwenda kupigwa saa 10 kamili, Aziz